Mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Digital, leo hii tumebahatika kutembelewa na Bwana Benjamini Sitta, meya wa manispaa ya Kinondoni, na atatueleza mengi tu kuhusiana na manispaa anayoiongoza. Kukuletea mahojiano haya utakuwa nami Ibrahim Bakari kwa muda wote. Bwana Benjamini Sitta, karibu sana katika maeneo haya ya MCL.
Asante sana.
Bwana Sitta, Kinondoni kuna mambo mengi sana na kati ambayo tu tunayasikia sana ni migogoro ya ardhi. Wewe kama meya wa Kinondoni unakabiliana nayo vipi haya?
Manispaa yetu ya Kinondoni ndio manispaa yenye wakazi wengi Tanzania, yenye takriban watu 1,200,000 na. Kwa hiyo kwa kigezo hicho na kigezo cha kwamba ardhi ya Kinondoni ina thamani kubwa sana, kwa hiyo uvamizi wa maeneo ni mwingi, lakini mkakati wangu ambao nawashirikisha kwa karibu sana, tushirikiana vizuri na watendaji, ni kuhakikisha kufikia mwezi wa 12 mwaka 2017 tuwe tumepima na kupanga maeneo yote ambayo bado kama kule Mabwepande, maeneo mengine ya Bunju, maeneo ya Mbweni, tuyapime na kuyapanga ili kwanza tuzuie kuendelea kwa migogoro. Kwa hiyo tutahakikisha kwenye kupanga humo tutapata suluhu ya mambo mengi. Kwa hiyo kuna wengine alikuwa amevamia eneo la mtu, tunaweza kubaliana tukamtoa hapa tukampeleka hapa, mwingine tukaona namna nzuri. Lakini cha kwanza kabisa ni kuhakikisha tumeupima na kuupanga mji wetu ili kuondoa migogoro mingine kuongezeka.
Ya, tukiachana na mambo hayo ya ardhi, Mheshimiwa Mstahiki Meya, sehemu kubwa ya eneo lako umezungukwa na wapinzani na wewe ni chama tawala, unatenda vipi kazi zako?
Kwa kweli ushirikiano ni mzuri na sijawahi kuona kikwazo chochote. Madiwani wa Chama cha Mapinduzi wanafanya kazi kwa bidii, madiwani wa upinzani wanafanya kazi kwa bidii, wanashirikiana kwenye vikao, hakuna hata mmoja aliyekosa vikao, wanafanya kazi vizuri. Lengo ni kutumikia wananchi. Kwa hiyo nitamshangaa mtu yoyote wa upinzani au wa chama kingine ambaye ukiingia kwenye vikao vya baraza la madiwani mnakuwa ni kitu kimoja, kwa sababu lengo ni kuwaletea maendeleo wananchi wa manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo wote wanatoa ushirikiano na wanafanya kazi kwa bidii.
Changamoto zipi unakabiliana nazo katika shughuli zako za kila siku za umea?
Changamoto nyingi ni za kimaendeleo. Tuna upungufu mkubwa wa madarasa, tuna upungufu wa barabara za lami, tuna upungufu wa kiuchumi kuwawezesha wananchi wetu, tuna upungufu wa maeneo ya kufanyia biashara, wafanyabiashara wadogo wadogo, tuna upungufu wa bima za afya, zahanati, hospitali. Kwa hiyo tuna changamoto kiujumla, lakini tumejipanga na tumejipanga kuhakikisha tunatafutia ufumbuzi haya yote tunayoita mapungufu.
Vijana wengi wana matatizo mengi, ajira, mitaji na mambo mengine mengi tu. Sijui Kinondoni mmejipangaje kukabiliana na hili swala la vijana kukosa ajira na mambo mengine?
Kwa kifupi nitaelezea maeneo kama matatu hivi ambayo tumelenga zaidi kwenye kuwasaidia vijana. Lakini vijana tunawasaidiaje? Kwanza tunataka kuzalisha ajira, lakini kwenye kuzalisha ajira tunataka tuongeze pato letu la manispaa. Lakini kwenye kuongeza pato la manispaa tunataka tutengeneze mfumo ambao utakuwa wazungu wanaita win-win situation. Kwa hiyo nitakutajia miradi kama mitatu. Mradi wa kwanza ni mradi wa kuchakata. Kiswahili kizuri wanasema kuchakata. Mradi huu tumeanza kuhangaika nao muda sasa. Mradi huu utakuwa kule Mabwepande ambao tutageuza taka kuwa mbolea.
Kwa hiyo kutakuwa na vijana wengi watakaopata ajira ambao watakuwa wanakusanya zile taka na kuweka kwenye magari yetu maalum ambayo yatakuwepo. Mradi huu tunategemea uanze mwaka kesho. Lakini swala la pili, tumepanga kutoa mikopo kwa kupitia mfuko wa wanawake na vijana. Lakini mkopo peke yake hautatosha. Tumepanga kutenga maeneo kama kituo cha Moroko pale cha mabasi cha Moroko, kituo cha Moroko cha mabasi, kituo cha mabasi cha Mwenge, eneo la Coco Beach, eneo kule ya Bunju na maeneo mengine ambayo kando kando ya barabara, ili wale wafanyabiashara wadogo wadogo wapate sehemu za kufanyia biashara. Kwa hiyo utakapowapa mikopo, utakapowapa sehemu za kufanyia biashara, tunaamini tutakuwa tumewasaidia. Lakini kikubwa kuliko yote, ili kutimiza ndoto ya rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, kuhakikisha tunakuwa na Tanzania yenye viwanda. Kwenye viwanda kuna ajira nyingi sana, lakini nadhani sisi tunataka kuelekeza nguvu kwenye ufundi stadi ili tutoe wajuzi watendaji wengi kuliko wajuzi watawala wengi. Sasa hivi Tanzania tuna wajuzi watawala wengi, kwa maana watu wengi wana degree, wana masters. Lakini hawa kwenye viwanda ni wasimamizi. Sisi tunataka tutoe zaidi wajuzi watendaji, na ndio maana ombi langu limekubaliwa na wadau wetu wa Korea Kusini ambao wametupa chuo kule Madale. Chuo hichi kitatufanya tuwe manispaa ya kwanza Tanzania kuwa na chuo cha ufundi stadi. Kwa tunaamini tutazalisha wajuzi watendaji wengi ambao hawa wajuzi watendaji wataenda kupata kazi kwenye viwanda ambavyo ndivyo Mheshimiwa Rais wetu anavipigania. Bila kuwa na wajuzi watendaji, viwanda hivi hatutafaidisha Watanzania. Kwa hiyo sisi katika kuona hilo tumeamua kwa namna moja kutekeleza kwa vitendo maagizo ya Mheshimiwa Rais kwa kuanza kuanzisha chuo chetu cha ufundi stadi, kuhakikisha tunatoa wajuzi watendaji wengi. Na ndivyo nchi za wenzetu zilivyoendelea, ni zimekuwa na wajuzi watendaji wengi.
Mheshimiwa Sitta, upande mwingine ambao unahusisha vijana zaidi ni upande wa michezo. Kinondoni kwa muda mrefu haisikiki sana katika eneo la michezo. Sijui hii kama meya umejipangaje hasa katika kufanya michezo isikike Kinondoni?
Kwa upande wa michezo, mimi ni mshabiki mzuri sana wa football na basketball. Na nilikaa nikatafakari sana. Sasa tulichotaka kukifanya, tumepata wadau na tumekubaliana nao, tunajenga viwanja 6 vya kisasa kwa ajili ya watoto na vijana kucheza. Tunaongelea level ya kimataifa. Tumeainisha maeneo 6 kwenye kata hizo 6. Maeneo haya ni ya manispaa ambayo tutajenga kushirikiana na wadau. Lengo ni kuanzisha mashindano ya vipaji vya watoto hao wa chini ya miaka 17 na chini ya miaka 21. Lengo ni tuweze kuainisha vipaji, tupate vipaji. Na tunapataje vipaji? Tukishajenga hivi viwanja, tukianzisha mashindano, tuna scout kutoka nchi za Ulaya ambao wanakuja kama sehemu ya package ya wale wadau wetu. Watakuwa wanaainisha hivi vipaji. Lakini tuna ekari 17 kule Mabwepande ambazo tunataka tujenge chuo cha kisasa cha michezo, maana Sports Academy. Ile Sports Academy itakuwa inalishwa watoto wenye vipaji kutoka kwenye hivi viwanja ambavyo tumeviweka katika ngazi ya kimataifa. Hawa watakaotoka pale tumekiaffiliate, tumekiunganisha kile chuo na klabu kubwa za nje za South Africa na Ulaya na Marekani, ili wao nao wanatuma scout wao kuja kuangalia vipaji kwenye kile chuo. Kwa kile chuo kitakuwa na vile vipaji ambavyo tumevipiki huku mtaani, na vipaji vile pale sasa vitatusaidia katika mambo mawili. Kwanza, wataitangaza Tanzania, lakini pili, watatusaidia kupata timu ya taifa ambayo itashindana na kushinda vikombe vya kimataifa.
Katika nyanja ya elimu, Kinondoni inaonekana kupanda na kushuka, inapanda inashuka katika Matokeo na maeneo mbalimbali ya kielimu. Sijui ili Mheshimiwa Meya unalizungumziaje?
Katika sekta ya elimu tuna shule za sekondari 22 na toka nimeingia sasa tuna shule sita ambazo zina vyumba maalum vya kompyuta, kwa maana wanafunzi wanafurahi sana wanapofanya experiment kwenye kompyuta na mambo mengine, wanafurahi sana. Sasa lengo ni nini? Lengo kufikia mwezi wa 12 mwaka 2017, nataka shule zote 22 za sekondari katika manispaa ya Kinondoni ziwe zina vyumba vya kompyuta. Lakini hatutaishia hapo, tunataka shule zote ziunganishwe na mtandao mmoja ili wale walimu waliobobea kwenye masomo yale magumu waweze kufundisha wanafunzi wote katika shule zote 22 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mwanafunzi anaweza akawa kata nyingine, kwa mfano Kinondoni, mwalimu anafundisha yuko Mabwepande, wanamsikiliza, wanamuelewa, wanamuuliza maswali. Kwa hiyo tutaondoa tofauti ya viwango vya elimu ambavyo vinatolewa na wanafunzi, lakini vile vile tutakuwa tumeondoa tatizo la uhaba wa walimu. Kwa hayo ndio malengo ya kufikia mwezi wa 12 mwaka kesho, shule zote ziwe zimeunganishwa na mfumo mmoja wa kimtandao ili elimu inayotolewa iwe ni sawa na tuondoe upungufu wa walimu na tunaboresha ile quality of education kwa wanafunzi wote.
Huyo alikuwa ni Bwana Benjamin Sitta, meya wa manispaa ya Kinondoni, akituelezea kwa kifupi sana nini anakifanya kule Kinondoni, changamoto mbalimbali anazokabiliana nazo pamoja na mipango ambayo wanataraji kuifanya katika manispaa ya Kinondoni. Mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, mpaka hapo tunakamilisha mazungumzo yetu na Bwana Sitta. Pengine nikutakie kila laheri katika safari yako.
Asante sana.